Basi watazamaji wapendwa, ningependa kuwakaribisha asubuhi ya leo kwenye somo letu la siku ya leo. Ni muda mrefu kabla hatujakutana hewani, na sasa nawakaribisha katika funzo la Kiswahili. Mimi kwa jina ni Godfrey Munyua Thura, ambaye nawaletea mafunzo ya darasa kutoka darasa la tatu hadi hata viwango mbalimbali kama vile shule za sekondari. Na hivi asubuhi ya leo ningependa tuweze kuzungumza juu ya maneno matatu ambayo yanatatanisha watu. Kuna vitate, visawe na vitawe. Katika maneno hayo yanawachanganya wengi wasiweze kujua ni lipi lililo kitawe, kitate ama kisawe. Na ili kuweza kuwachangamsha wasomaji wanafunzi wenzangu, ningependa tuweze kupata wimbo wa watoto ambao tumeuzoea sana. Maskini punda, maskini punda, alinyimwa pembe, alinyimwa pembe, akapewa masikio badala ya pembe. Basi karibuni watazamaji wenzangu, na ningependa kutoa maelezo kuhusu maneno hayo matatu ambayo nimesema. Basi vitawe ni maneno yenye maana zaidi ya moja. Kwa mfano, kuna neno paa. Paa ni kuenda juu ama kukwea. Maana ya pili ya neno paa, kuna mnyama wa porini anayefanana kama mbuzi, yeye huitwa paa. Kuna neno shinda. Kuna kule kushinda kwa sababu umepata tuzo fulani. Pia unaweza kupata ushindi kwa ajili ya mashindano. Kuna vua ile ya kuvua nguo, na kuna ile kuvua kutoa samaki kwenye maji, pia tunasema ni kuvua. Kuna neno kiboko. Kiboko ni mnyama anayeishi majini na ambaye ni mnyama hatari sana. Na kuna kiboko pia aina ya mjeredi unaotumiwa kwa kuchapia. Kuna neno tembo. Tembo ni mnyama wa porini anayeishi msituni. Na tena kuna tembo ambayo ni jina linatumika tembo ya kinywaji ambacho ni kinywaji cha kulewesha. Kuna ua, neno ua hutumika, kuna mambo ama mapambo yanaleta umaridadi mbalimbali. Hiyo ni pambo ambalo linaitwa ua, yakiwa mengi ni maua. Alafu kuna ua ya kutoa uhai, kusema kwamba ameua, hiyo ametoa uhai. Na kuna aina ingine ya ua ambao ni mzunguko unaozingira sehemu fulani, ambao wingi wake ni nyua. Tunasema nyumba yetu imezungukwa na ua la seng'enge. Kwa hivyo hiyo ni maana yake.
Tukija kwa visawe. Visawe ni maneno tofauti yenye maana sawa. Yaani maneno yenyewe ni tofauti lakini yanamaanisha kitu sawa. Kwa mfano, kuna neno msichana, kisawe cha msichana ni banati. Kuna neno huzuni, kisawe chake ni majonzi. Kuna neno bibi, kisawe cha bibi ni nyanya. Kuna neno mazishi, mazishi kisawe chake ni matanga. Kuna neno haraka, haraka kisawe cha haraka ni upesi. Kuna neno macho, macho kisawe cha macho ni maninga. Kuna neno barua, kisawe cha barua ni waraka. Kuna neno mama, kisawe cha mama ni nina. Kuna neno mtu, nacho kisawa chake ni mja, pamoja na maneno mengine. Sitaweza kuyataja maneno na visawa vyake vyote. Maneno ni mengi, lakini hiyo tu ni mifano. Endapo una hoja, unaweza pia kuwasiliana nami katika nambari nitakayopeana katika mwisho wa somo. Kuna vitawe. Naam, samahani, kuna neno vitate. Vitate hayo ni maneno yanayotatiza kimatamshi, nayo mifano yake ni hii. Kuna ndoa, watu wanatatanisha ndoa na doa. Ndoa ya ile hali ya kuolewa na kuoana, na kuna doa ambalo linamaanisha ni aina fulani ya chafu. Kuna neno pika na piga. Kuna piga ya kupiga mtu ama kupiga kitu, na kuna kupika ambao ni hali ya kufanya chakula kiive. Kuna neno toa na doa. Toa ni ile hali ya unaweza kuambia mtu toa kitu fulani. Alafu kuna doa, guo lako lina doa. Kuna neno baba na papa. Watu hutatanisha neno baba na papa. Kwa hiyo baba ni mzazi wa kiume, papa ni mnyama anayeishi majini, ambaye ni mnyama mkubwa, samaki mkubwa anayeishi majini anaitwa papa. Kuna neno fua na vua. Kuna fua ile hali ya kusafisha nguo kwa maji, na kule kuvua ambao ni kutoa nguo kutoka kwa mwili, ama pia kutoa samaki kwenye maji tunasema ni kuvua. Kuna vaa na paa. Vaa ni kuna katika hali ya kuvaa nguo, kuvaa mavazi. Kuna faa ambao unaweza kuambia mtu jambo fulani linafaa. Kuna neno jaa na zaa. Jaa maana yake ni kule kuweka ama kutia kitu kwenye chombo fulani mpaka kiweze kufika, kiweze kumwagika, kimejaa mpaka pomoni. Na kuna kuzaa ambao ni ile tunaposema kwamba kiumbe huzaliwa ama mnyama amemzaa mwana. Kuna kula na kura. Kula tunaweza kutumia kula chakula, kula chakula. Na kuna kura ambayo ni wakati watu wanapiga kura ni wanatia alama fulani kwenye Kwenye karatasi ama wanafanya uamuzi kwa kupiga kura. Kuna ganda na kanda. Ganda tunasema kuna ganda la ndizi. Kanda tunapomaanisha sehemu fulani. Pia kuna chaza na jaza. Kuna saza na jaza. Saza ni kule kubakisha kitu baada ya kukitumia, na kuna kujaza ambao ni kutia mpaka kitu kujaza chombo. Kwa hivyo kwa masomo haya ya siku ya leo ningependa kutia timati hapo. Hata tutakapokutana tena, ni mimi wako mwandalizi na mtayarishaji wa kipindi hiki ambaye naitwa Mwalimu Munyua, mwalimu wa shule za msingi. Basi endapo ungependa kunifikia kwa urahisi, unaweza kutumia nambari hii. Nafikiri umeshika kalamu yako, unaweza kuandika namba 0721 25 16 56. Hiyo ndio namba ambayo unaweza kunifikia kwa urahisi ili tuweze kuendelea katika mshururu wa masomo ambayo yapo pale mbele. Asante, karibuni hadi siku ingine. Mungu awajalie. Asante.